Emmanuel Nasokol na vijana wa St. Matthews Chepkapechak na wengine wote ambao wametoka parokia hii yetu ya Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sana Yesu. Basi nataka kuuliza swali hili. Je, ni kitu gani ya muhimu kwa hii dunia kushinda vitu vingine vyote? Ukiwa nini ndio kitu ya muhimu kushinda vitu vingine vyote? Mwingine akaniambia, padri, haujui wewe ukiwa mshiriki wa kanisa, wewe umepata kitu ya muhimu kushinda vitu vingine vyote. Nikamkumbusha kulikuwa na mama moja wa kanisa, yeye alikuwa na watoto wake, lakini nyumbani alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Mary ambaye hakuna mtu alikuwa anamjua. Padri, siku ile padri anakuja kwa kanisa yetu, kama sasa nikienda Chepkapecha, siku hiyo unakuja mapema ama kama umechelewa? Ukisikia padri anakuja kwa kanisa yenu, washiriki wanakuja mapema ama wanakuja kama wamechelewa? Wanakuja mapema, na siku zingine wanaendelea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele kuchelewa. Kwa hivyo huyu mama alikuja kanisani mapema, na alipotoka mapema, huyu mtoto wake anaitwa Mary, yeye alikuwa analishanga uji asubuhi, na alikuwa anapatia uji ambaye ilikuwa imepoa, lakini kwa sababu akatoka mapema, yeye akawachia watoto, akaambia watoto, wakati uji itapoa mpatie Mary. Watoto kwa sababu ya kupenda mchezo hao hawakusikia mawaidha ya mama. Mama alitoka na wakachukua uji vile iko wakapelekea Mary. Mary ikaingiza kichwa yake. Unajua nyoka inajua uji ni baridi, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, ngoko kai, uji itakuwa tu baridi, wacha ingize kichwa. Na unajua kama kuna kitu hatari kwa nyoka ni maji moto. Maji moto inaua nyoka. Ilipoingia kichwa yote ikachomeka, nyoka yote ikaungua. Na huko padri alikuwa karibu ahubiri kama saa hii, lakini ilikuwa huyo mama lazima atoe ushuhuda kwanza. Kwa hivyo huyo mama akasema, Bwana asifiwe, mimi ni mzima, hata nyumbani sisi ni wazima. Alipokuwa akiendelea kusema ushuhuda, mtoto wake akakimbia. Unajua hata mtoto mdogo ajui wewe ni nani, ajui wewe ni padri, ajui unatoa ushuhuda. Yeye anajua tu wewe uko kanisa, wewe ni mama yake. Alipokimbia kufika kwa mlango akasema, mama, Mary amekufa. Mama akanyonga ushuhuda, washiriki wakashangaa, hata huyu mama na mtoto mwingine anaitwa Mary, lakini wakanyamaza. Unajua huwezi ambia padri, na padri huyo alikuwa chipukizi, si padri mzee kama mimi, padri ambaye ametoka college. Akasimama na kusema, kwa kuwa tumepata msiba wa dharura, mimi nafunga ibada sasa kwa jina la Baba Ngoweri ngo mukule unyotilil amen. Twende nyumbani tufariji mama huyu. Na walikuwa wakiimba ni sikukuu, si padri ndio anaongoza ya swala. Padri Mita yeye ndio anaongoza. Walipofika kwa mlango, huyo mama unajua hajajitayarisha. Padri walikuwa wanaimba na wanasema moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yangu una. Si padri ndio anaongoza kuingia kwa nyumba, mama hajajitayarisha. Uji ndio hiyo, mama ndio hiyo. Siku hiyo nikajua kumbe kitu ya maana sana sio kuwa mshiriki peke yake. Mwingine akaniambia, padri, haujui kitu ya maana sana.
Sana ni kukuwa rais wa nchi. Nasikia kuko na rais mmoja wa Kiafrika, sitataka kutaja jina yake. Yeye alipokuwa mgonjwa hali ya maututi, akapelekwa ng'ambo, na alipopelekwa ng'ambo, yeye akafariki. Alipofariki huko ng'ambo, hao watu wake wakaenda wakanunua sanduku ya dhahabu wakalete kwa mochari, wakafikiri watapokelewa na heshima mingi, watu watapiga hapo wainamie, lakini wakapeleka sanduku yao, wakangojea, wakatarajia. Huyo kiongozi alikuwa amefanya maneno mabaya, alikuwa ameua watu, hata hajajenga hospitali kwao, ndio akaenda kufarikia ng'ambo kwa hospitali. Walipokuja, kijana mmoja ndio akakuja, walitaka kuingiza sasa hiyo mwili kwa ndege. Yeye akakuja ameandika karatasi moja na akaweka kwa hiyo jeneza, akasema hapa kuko na mzigo yenye haina dhamana, na ikifika nyumbani isilipiwe ushuru. Wanadamu, cheo inaweza kumfanya afikiri yeye ndio maana sana, lakini mwisho wake bila Mungu ni mzigo ambaye haina dhamana, hata isilipiwe ushuru. Je, kukuwa nini ni ya maana? Je, ni kuwa mshiriki? Je, ni kuwa rais au ni kuwa mchungaji? Huko na mchungaji mmoja alikuwa huko Uganda, kanisa nyingine. Yeye alikuwa ni mchungaji akiitwa mambo inatokea, yaani akiombea watu wanaanguka chini, mpaka watu wakasema huyu ni mchungaji wa maana sana. Hata kanisa ya Kianglikana ya huko ikaalika yeye. Walipoalika yeye, akachukua nafasi, akaenda pahali panaitwa vestry. Unajua vestry ni pahali ambapo vestry iko upande ile ya nyuma ya kanisa. Wakati itafunguliwa tutatumia hiyo vestry. Vestry ni pahali pa kutoa kuvaa na kutoa manguo. Yeye akakaribishwa kwa vestry, akapewa kiketi. Na yeye akaambia bishop mwenye alikuwa amemwalika na wachungaji, akawaambia tafadhali muniache niongee na Mungu wangu. Mgeni akikwambia muache uongee, aongee na Mungu yake, wewe utamkataza? Utasema hapana, mimi simkatazi, wacha aongee. Na bishop na wachungaji wakatoka nje wakaongea maneno ya kuota. Ni kama wiki kesho tuko na maneno ya fungu la kumi. Wakaongea maneno ya fungu la kumi next week. Wakasema wewe utatoa ngapi? Parish yako itatoa ngapi? Na wanaangalia saa, bwana, huyu jamaa atoki kwa hii maombi kwa nini? Na unajua Anglikana ni watu wa saa, imefika saa 4:30. Baba wakasema hapana, afadhali waje tuingie tumwambie saa inaenda. Ingawa alisema ya kwamba anaongea na Mungu, wacha tuingie haraka tumwambie saa inaenda. Kwa hivyo wakaingia ndani ya ofisi. Walipoingia wakaona maajabu. Alikuwa na kitambaa anaita anointed. Akikugusa wewe umeanguka chini. Hiyo kitambaa yake alikuwa ameweka mizizi, alikuwa ameweka tikiti, yani mizizi tofauti tofauti, na anafanya maneno ya vituko huko kwa kona. Bishop na wachungaji wakaulizana, hii mtu tumeona akifanya vituko, turuhusu ya ubere ama tufukuze yeye? Mapadri wale vijana wakasema keon, wacha tufukuze hii mtu. Watu wakasema tukifukuza yeye watasema alikuwa anatumia jina yetu kupata wafuasi. Wacha turuhusu ya ubiri, lakini hii vitambaa yake na mizizi ibakie hapo. Wakakubaliana, wakaimba. Wakati wa kualika mhubiri vile Lerida amefanya wimbo ikaimbwa. Yeye alipoingia hapo mbele bila mizizi yake alifaint papo hapo. Hata ilibidi abebwe, ashike kitambaa yake siku sopa akapona na well, kwa sababu nguvu yake iko kwa kitanda. Hata saa zingine kuwa pasta peke yake si ya muhimu sana. Wengine wanaweza sema utajiri. Sijui wangapi walisikia kuko na Wa billionaires watano dunia hii walikomboa kitu ambacho inaingia ndani ya maji. Nyinyi hamjawahi ona fee ya kuingia ndani ya maji. Unajua the deepest sea iko kama kilomita 1 chini. Yaani walikomboa chombo ingine, fee ya kuingia hapo ilikuwa ni kama 1 billion Kenya shillings, yaani walilipa bilioni 1 ndio ingie kwa kitu kidogo na inatembea. Na walitaka kwenda kupata vitu ambavyo Titanic, penye Titanic ilikuishia. Hao watu watano wakalipa bilioni 5. Wewe unajua bilioni 5 ni pesa kiasi gani? Inaweza jenga hii kanisa za Nasokol zaidi ya 200. Hao watu watano, watu watano peke yake. Watu walipoangalia wakasema, hii watu inaonekana hao watu ndio wa muhimu sana, na walitembea. Lakini ilipofika pahali hiyo chombo penye Titanic iliharibikia na watu wakazama, hata hiyo chombo na hao watu watano, ingawa wamelipa bilioni 1 kila mmoja kwao, matajiri wa matajiri dunia hii, hiyo chombo ikalemewa na nguvu za bahari na ikapasuka, na hata mpaka leo hawajapatikana wako wake. Leo nataka kusema kitu ya muhimu sana, sio cheo, sio kuitwa mchungaji, sio kuitwa askofu, sio kuitwa mshiriki. Kitu cha maana ni kuwa kwa mapenzi ya Mungu. Leo somo letu la kwanza tumetoka kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 28, na kwa wiki 3 ama 4 tumekuwa tukiongea kuhusu Daudi, Sauli na Samueli. Na leo nataka kusema, ingawa kitu ya maana ni kuwa kwa mapenzi ya Mungu, kitu cha mbaya sana kwa yote duniani, kichwa cha mazungumzo yangu leo, kitu mbaya kushinda mengine yote ni kuwa kando ya mapenzi ya Mungu. Leo tunataka kuongea kuhusu Sauli. Sauli ingawa alikuwa ni mfalme, yeye alikuwa na mali, yeye pia alikuwa na shamba na wafanyikazi, lakini yeye alikuwa na kitu kibaya kushinda watu wengine wote. Yeye alikuwa kando na mapenzi ya Mungu. Yeye alipokuwa kando ya mapenzi ya Mungu, tunataka tujifunze leo, ukiwa kando ya mapenzi ya Mungu ni kitu mbaya kushinda mambo mengine yote. Samueli akafariki, Wafilisti wakavamia Sauli, akajaribu kuongea na Mungu, Mungu hakumsikia. Mpaka ikafika usiku, wanasema akajifunika. Mtu ambaye yuko ndani tawaelezea zaidi, akajifunika. Na alipojifunika akaenda kutafuta. Biblia ya Kisaboti inasema kicheng soko chepsokonde, yani akatafuta mganga ili amwelezee mpango yake kwa maisha. Baadaye Mungu akageuza maneno, Samueli akakuja na akamwambia, leo utanifuata mimi, hautaepuka. Ndio kichwa cha mazungumzo yangu, ni mbaya ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Watu wanaweza kukusifu, wengine wanaweza kukushangilia, lakini ni mbaya kuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Na leo nataka niseme maneno machache. Kwa nini nafikiri ni mbaya kuwa nje ya mapenzi ya Mungu? Jambo la kwanza, ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, mambo yanageuka kutoka mbaya mpaka mbaya zaidi. Sauli alipokuwa nje ya mapenzi ya Mungu, mambo yakageuka from worse to worst.
Kwanza ilianza kuwa mbaya ni Samueli akafariki. Yule ambaye alikuwa anamshauri akaondoka. Kitu cha pili, Wafilisti ambao walikuwa adui wake wakubwa sana, hao wakakuja na nguvu tofauti, yaani maadui wakaongezeka. Ukiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, mambo yanageuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi. Yaani Samueli amefariki, maadui wameongezeka. Kitu cha tatu, Mungu yeye hakuongea na yeye tena. Alijaribu kutafuta Mungu kuongea naye, hakuzungumza naye. Akajaribu kuona matendo ya Mungu, hakuona. Nataka niwaambie, wakati unaenda mbali na Mungu, wakati unaenda nje ya mapenzi ya Mungu, mambo yanageuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi. Hata mimi nashuhudia, ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, mambo yanageuka. Hata mimi kama mchungaji, kabla sijampokea Yesu, mambo yangu yaligeuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi. Kijana wa miaka 15 nilipanga kuchoma shule na nikapata suspension ya miezi 3.5. Nikajifunza maovu ya dunia hii. Lakini nataka nikuambie, wakati mtu anaenda kinyume cha Mungu, mambo yanageuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja alipokuwa Mkristo, baada ya kuacha mambo ikageuka. Alipoenda nje ya mapenzi ya Mungu, mambo ikageuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi, hadi akauza shamba na hata akafukuza jamii yake, mambo ikageuka. It is right to be in the house of the Lord. Vijana, wasichana, wamama na wazee, mtu ambaye yuko kando ya mapenzi ya Mungu, mambo inageuka kutokea mbaya mpaka mbaya zaidi. Anauza shamba nusu eka, aende aone mganga, inakuliwa pesa. Baadaye imebakia sasa nusu, anasema acha niongeze point moja. Sasa nilienda Kamkuywa, ninaenda Kitui. Anatoka Kitui, anauza ya mwisho, anaenda Mombasa. Mambo inazidi kuwa mbaya na mbaya zaidi. Nje ya Mungu, nje ya mapenzi ya Mungu hakuna amani. Nje ya mapenzi ya Mungu hakuna furaha. Nje ya mapenzi ya Mungu hakuna matumaini. Sauli alienda from worse to worse. Jambo la pili, ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu hata zungumza. Yeye alijaribu mbinu zote Mungu aongee naye, hakuongea naye. Kuna watu wengine hata wanazungukanga makanisa wakijaribu Mungu kuongea naye, hawezi kuongea naye. Hata kuna watu wanaitwa waasali wanakujanga, baada ya kumaliza makuku kwa area, bado shida inaongezeka. Nataka kusema ya kwamba Mungu aongei na mtu yuko kando na mapenzi yake. Hata Samueli, tunamalizia Samueli leo. Samueli alijaribu, akaenda kuona manabii, akaenda kufanya nini, lakini Mungu hakuongea pamoja naye. Saa zingine watu wanakutananga kwa ibada, lakini Mungu haongei pamoja na wao. Umewahi hudhuria ibada ambayo kuna vurugu, vita, nyaunyo, unaenda lakini Mungu haongei pamoja nawe. Uko na keyboard lakini hakuna kitu unasikia. Mhubiri anahubiri na sauti kubwa lakini Mungu haongei. Umewahi enda pahali ambapo ingawa kuko na kila kitu lakini Mungu hasemi. Wakati watu wako nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu haongei pamoja na wao. Leo nafikiri Mungu anaongea pamoja nawe. Wakati mwingi anaongea nasi kwa sauti ya upole ndani ya roho yetu.
Anakuambia jambo ile ambayo ulitenda, unahitaji kubadilika, unahitaji kufunguka, unahitaji kumwona Yesu. Watu ambao wako kando na mapenzi ya Mungu, Mungu aongei pamoja na wao. Mimi najua huko kwetu kuna kanisa ingine niliona Mungu hakuwa akiongea pamoja na wao. Hao watu walikuwa wakimaliza kuchanga sadaka, wanaenda wote kwa hoteli na wanakula hiyo sadaka. Na mimi nilijuaje? Siku moja nimeamka bila njaa, nimeamka na njaa. Unajua sikuwa naweza kupepeta jiko asubuhi, nimetoka tutumbo kavu. Nikaenda kwa hiyo kanisa, na baada ya ibada nikaona wakanipeleka kwa hoteli, na niona washiriki wote wakanifuata kwa hoteli. Nikasema hii kanisa inaonekana ni wakarimu sana, wote wameingia. Lakini nikasikia huyo kiongozi wao, huyo ni lay reader peke yake nimewahi ona hana mavazi, lakini alifanywa lay reader 1989 wakati wakatakwa na mbali. Nikaona kiongozi akaenda kwa kaunta ya hoteli akasema, leo ng'ombe haijazaa vizuri, kwa hivyo hii chakula ni ya deni, tutalipia sadaka ya next week. Mimi nikasikia, unajua ukiwa padri hautakani kupiga kelele sana, nikatulia tu. Next time same thing ikatokea, tukaingia. Mimi nilipofika kwa hoteli nikaambia wapendwa, hata mimi sijakunywa chai nyumbani, lakini kama mnapeleka sadaka kwa hoteli, mimi siko na nyinyi, ninarudi bila kukula huko. Mpaka mzee mmoja akajitolea akaniambia, hapana mchungaji, wewe ni mkubwa kwa kanisa, lakini kwa ukoo mimi ni baba yako. Hii 50 bob natoa kwa mfuko yangu, si ya kanisa. Ninataka nikupatie, twende na wewe, mimi wawili tukakunywa chai. Ndio hiyo kanisa ikabadilika. Pale ambapo watu wako kinyume na mapenzi ya Mungu, nataka nikuambie Mungu aongei na wao. Hao watu wanaweza panga kupiga padri, wanaweza panga kufanya maneno mengine, kwa sababu Mungu aongei na wao. Umewahi ona watu wanapanga maovu? Ni kwa sababu Mungu aongei pamoja na wao. Hapa vijana tunapanga mwezi wa 10, Mungu akitusaidia tununue public address system ya vijana. Lakini ukipata vijana ambaye au Mungu aongei na wao, wanapanga maneno ambayo si ya kanisa. Ndiposa leo tumepanga rally. Mungu anaongea pamoja nasi. Kitu cha tatu ni ya kwamba wakati mtu ako nje ya mapenzi ya Mungu, yeye anapenda kujificha. Sauli alipotaka, Mungu alipokataa kuongea naye, akataka kwenda kwa mganga. Sauli ilibidi ajifiche. Unajua, mimi nimewahi kuwa na Mkristo mganga. Utafanyaje huko na Mkristo mganga? Utaenda kwake ama hautaenda? Padri kama mimi ni lazima niende. Hata nimewahi kunywa chai kutoka nyumba yake. Siku moja, wacha niwaambie, hata wakati huko kinyume ya mapenzi ya Mungu, Mungu wakati mwingi unajificha. Hebu angalia, wewe ni padri, umeenda kwa mganga na umepata Mkristo wako. Mganga ni Mkristo wako, na mwenye anaenda kuhudumiwa ni Mkristo wako, utafanya nini? Hiyo ndio chenye ilinipata. Wakati mtu ako nje ya mapenzi ya Mungu, wakati mwingi anajificha. Ukiona kijana ameanza kununua miwani nyeusi na amevaa kofia anaenda town na njugu, hapo ndio kuchanganyikiwa inaanza. Mtu mwenye anaanza kujificha, jua anaanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama Sauli.
Alijificha ndio ende kwa mganga usiku. Nataka niwaambie, ukiangalia mtu ameanza safari ambaye haieleweki, ukiona wako pahali ambapo haijulikani, na anaanza kukuambia story mingi hata kabla hujamuuliza, niko hapa kwa sababu fulani. Unaona sasa anaanza kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni vizuri mambo yetu yote ikuwe wazi. Kama unataka kufanya jambo, fanya kwa uwazi. Sauli akajificha na akaenda usiku. Sio tu kujificha, akavaa nguo tofauti, akatoa nguo zake za ufalme, akavaa nguo tofauti. Watu ambayo wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kitu cha tatu, wako vibaya kwa sababu wanajificha. Hawezi sema mambo yake wazi. Wakati mwingi anasumbuka na wakati mwingine anapotea. Niliwaambia nimewahi zika Wakristo wangu wasichana, waliniambia walikufa malaria, lakini baadaye nikagundua walikuwa wametoa mimba. Nikaangalia nikasema, wakati uko nje ya mapenzi ya Mungu, watu hujificha. Ninaomba mambo yetu kama Wakristo ikuwe wazi kila siku. Tembea nuruni, ukiwa kazini, popote uliko, anza kusema mambo wazi. Nilikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anasemanga yeye si mchungaji, yeye anafanya kwa ministry ya livestock. Kwa sababu aliona akiita mchungaji amejidunisha. Ukiwa padri, sema mimi ni padri. Hata mimi mkutano gani, hata tukienda kotini mimi naendanga na kola. Hata kama nimeshtakiwa, mimi ni padri. Siwezi ficha, mimi navaa kola. Popote ambapo niko nastahili kuweka maneno wazi. Mungu atusaidie tuende wazi. Jambo la nne, mtu ambaye ako mbali, mtu ambaye yuko mbali na mapenzi ya Mungu atafanya wengine wavunje sheria. Sauli alipofika huko akakutana na huyo mama ambaye anaitwa Chepsogonde. Unajua iko tofauti ya Boninde na Chepsogonde.
Chepsokoyon.
Boninde ni mtu aina gani?
Boni.
Huyo ni mbaya kabisa, yaani hawezi fanya kitu mzuri. Kazi yake ni kumaliza watu. Lakini sasa huyu mama Chepsogonde yeye akakutana na Sauli, akamwambia Sauli, wewe unataka nini? Na Sauli alikuwa ameweka sheria ya kwamba mtu akipatikana mwenye anafanya mambo haya ya kuona maneno, huyu mtu atauawa. Akasema hapana, hautauawa, nataka kuhapa kwa jina la Mungu. Anaapa kwa jina la Mungu kufanya maovu. Watu wengi wanaapa kwa jina la Mungu kufanya maneno. Nilishangaa hata juzi kuna watu kwa jina la Mungu wakafukuza maaskofu. Kwa jina la Mungu wakashambulia watu. Kwa jina la Mungu unachukua viboko unapiga watu. Kwa jina la Mungu. Hata Sauli kwa jina la Mungu akaapa, sitakuangamiza wewe mchawi. Nataka kusema ya kwamba ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu unavunja sheria na unafanya wengine wavunje sheria. Mpaka huyo mama akatoa Samueli. Yeye alisaidia huyo mama kuvunja sheria. Wakati mtu mmoja, kijana mmoja anavunja sheria, anaenda nje ya mapenzi ya Mungu, anaweza fanya wengine waende nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu awasaidie wapendwa, ya kwamba kila popote ambapo uko uwe kwa mapenzi ya Mungu ndio usivunje sheria. Mimi nilikuwa suspended zaidi ya mara moja nikiwa shuleni. Nilivunja sheria kwa sababu nilikuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Naambia watoto wetu na wanafunzi na kila Mmoja wetu ukiwa kwa mapenzi ya Mungu hautavunja sheria. Kitu cha tano na cha mwisho, ya karibu ya mwisho. Tano, mtu akienda mbali na mapenzi ya Mungu anakosa kutumainia Mungu. Badala ya Sauli kungojea Bwana, badala ya yeye kumtegemea Mungu, yeye akaenda kutegemea yule mama ambaye alikuwa mganga, akaweka imani yake kwake. Nataka niwaambie, mtu mwenye ako kinyume na mapenzi ya Mungu haweki. Mtu mwenye ako kinyume na mapenzi ya Mungu, yeye haweki matumaini kwa Mungu. Nataka niwaambie kifungu hiki cha Biblia ni ya kwamba, kifungu hiki cha Biblia kinatufunza ya kwamba ukiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe, kitu cha tano, utakosa matumaini kwa Mungu. Utaweka matumaini kwa wanadamu, utaweka matumaini kwa pesa, kama wale watu nimewambia. Utaweka matumaini ya kwamba mambo yote itakuwa sawa. Nataka nikuambie nchi Kenya sasa penye imefika, weka matumaini kwa Bwana. Mlisikia maneno ambayo ilitokea Londiani juzi. Watu wangapi walifariki? Wengi. Wengine wanasema 50, wengine wanasema 80, 52. Ukitembea kila pahali, weka matumaini yako kwa Bwana. Hatujui siku, hatujui saa. Usiweke matumaini kwa hii gari ama kama wale waliweka kwa chombo, tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Jambo la mwisho ni ya kwamba hata ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, bado Mungu wetu ni wa neema. Hata ingawa huyu alienda mbali, Mungu akageuza mipango yake mibaya, na badala ya kuleta pepo akahakikisha ya kwamba Sauli ndio Samueli akarudi kutoka kwa pahali ambapo alienda. Sisi wanatheolojia tunaita intermediate state of death. Mtu akikufa anaenda wapi? Anaenda kwa ulimwengu huo wa kiroho. Mwili imewekwa chini, lakini roho yake bado iko hai. Na Waafrika walikuwa wanaamini ya kwamba bado anaweza ongea na watu ambao wanaishi, lakini mzungu haamini mambo haya. Mungu ni wa neema, yeye ni wa rehema. Hata yule ambaye alipotea bado Mungu akazungumza naye akitaka atubu na kubadilika, akatuma Samueli. Hata baada ya Samueli kwenda kwa ulimwengu ule mwingine wa kiroho, akamtuma na Samueli akakuja akamuongelesha, akamwambia mbona unanisumbua? Na akajaribu kuongelesha yeye, badala ya kutubu akawa mgumu bado. Mungu wetu ni wa rehema, hata tukienda nje bado anazungumza nasi, anataka tutubu, anataka tubadilike. Na vile huyu hakubadilika, Samueli akampatia ujumbe, wewe utakuwa pamoja nami kesho, pamoja na watoto wako. Mungu wetu ni wa rehema. Yeye anatupa nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, hata mpaka ya 10. Mimi, I am a product of God's grace. Niliwaambia siku moja nilienda kutembea Kitale town. Jamaa moja akaniangalia, hey, wewe ni Chesosi, hey, miaka mingi bwana. Leo niko na pesa, nimeiba gunia 20 ya baba. Ukitaka tutakunywa chang'aa ya duka au ya nje, na hata ukitaka tutavuta bangi na sigara. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa Mungu ni wa rehema. Mimi mwenye nilitaka kuchoma shule, nikavuta sigara, nikavuta bangi, Mungu amenisamehe. Na mimi ni padri wa kanisa la Kianglikana. Akaniangalia kutokea kichwa mbete mpaka mguu. Akaniambia koike. Akaniambia wewe Chesosi ni padri kweli? Nikamwambia padri. Akaniambia kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia ndio, kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu Mungu wetu ni wa neema. Haijalishi umeenda kiasi gani.
Yeye anaweza kukurudisha. Alipatia Sauli nafasi ya pili. Hata wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, hata ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza kukurejesha. We are all products of the second chance. Kila mmoja wetu ni a product of the second chance. Wengine ni third, hata kama ni 50 chance, yeye bado anatusamehe. Nature ndio haiwezi samehe, lakini Mungu anakusamehe na ataendelea kukusamehe. Kama aliambia ndugu samea 7 mara 77, je, itakuwaje yeye atakusamea siku zote? Mtu mmoja nikimalizia akaniambia, "Padri, nataka nijue hii kanisa yetu si mzuri sana." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akaniambia, "Kwa nini kila Jumapili tunasoma mtu mwovu atakapogairi? Huyo mtu mwovu ni nani? Ni kichwa ngumu na asikii. Kila Jumapili anaambiwa mtu mwovu. Wiki kesho tena Merida Grace anarudia mtu mwovu. Wiki ile ingine ni nani huyu tufukuze yeye kwa kanisa?" Nikamwambia huyu mtu mwovu si mwingine, ni mimi na wewe. Wakati mwingi tunapotea, tunaenda nje ya mapenzi.